Tuelekee kaunti ya Trans Nzoia sasa ambapo shughuli za usafiri zilitatizwa katika barabara kuu ya Kitale Eldoret baada ya jamaa na marafiki wa marehemu Henry Mwangi Mungai kufunga barabara ili kupaza sauti zao kwenye mauaji tatanishi ya Mungai na mkewe waliouawa kinyama Jumanne wiki iliyopita. Gari la kubeba maiti lilifungiwa kwenye mshike mshike huo huku polisi wakilazimika kutumia vitoza machozi. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Kwamba siri ya kaburini husalia kaburini ni msemo ambao hauna maana hapa. Polisi wanakabiliana na jamaa na marafiki wa marehemu Henry Mwangi Mungai na Zipporah Wambui, mtu na mkewe waliouawa juma lililopita baada ya kunyongwa na kukatwakatwa katika eneo la Likuyani. Watu sita wasiojulikana wanadaiwa kuwavamia nyumbani mwao asubuhi saa 3 Jumanne iliyopita na kuwaibia zaidi ya magunia 60 ya mahindi kisha kuwafungia chumbani wakiwa marehemu. Jamaa na marafiki wenye ghadhabu walifunga barabara kuu ya Kitale Eldoret mchana mzima ili kuwashinikiza polisi kuwapa haki yao.
Wazazi wetu wanauliwa kama kuku, wenzetu tunauliwa kama kuku.
Tunataka haki itendeke. Juzi tumepoteza mfanyabiashara hapa hivi, imeenda tu hivi, mambo ikaenda tu hivi, wakafunikia hivi tena, ndio hii tumepoteza mzazi na mama na mzee. Hiyo ni haki kweli?
Gari lililosafirisha maiti lilisimamishwa njiani kana kwamba waliwataka wapendwa wao washiriki kwenye kizaazaa hicho. Msafara ambao ulilenga kuleta heshima kwa enda zao mwisho uligeuka kuwa uwanja wa vuta nikuvute, huku wakazi wa eneo hili la Soi wakikabiliwa na polisi kwa muda. Kaburi hili la pamoja ambalo amezikwa Mungai na mkewe inatukaribisha nyumbani hapa. Awali tulipekua hadi chumbani walimoishi ili kutafuta habari muhimu kuwahusu marehemu. Tulikutana na mfanyikazi huyu kwa jina la Wekesa anayedai kushuhudia.
Sasa mimi kuja nikapata, niliona kwanza roli kuja, mimi nikaifuata hiyo roli nyuma, kuja nikaipata wana load mahindi.
Nikapata babangu amewekwa chini, amefungwa mkono, mguu na amegongwa side moja na then amewekwa kamba kwa shingo.
Mama pia alikuwa amegongwa.
Mama pia alikuwa amenyongwa.
Nasema Mungu aliye juu, mwenye anaona siri, kwa uhakika kaona hao watu.
Licha ya polisi kuarifiwa kuhusu mauaji hayo, walichelea kufika huko na hata kukosa kuwatumia maafisa ujasusi kukusanya ushahidi.
Kama wangekuwa wanataka kutusaidia haraka, juu mamangu na babangu walikuwa na simu, wangekuwa wametrack the last 2 weeks or 10 days before conversations from Safaricom, tutolewe statement who are talking with them.
Na hali jinsi ilivyo ni kwamba hakujakuwa na matukio kama haya.
We still have 2 suspects who are remaining, and the officers are on the ground pursuing the matter.
Sasa familia hii imeahidi kuandaa tambiko endapo waliowaua wazazi wao kinyama hawatapatikana. Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Uasin Gishu.